Naitwa Stars Dady kutoka pale Upeo Perfect Media. Nimekuja katika jiji la Mwanza kuja kukutana na mtu mmoja hivi. Anaitwa Prince Alex kwa jina maarufu Bahanuzi. Hebu twende tukaangalie vitu vyake kwanza. Ehe, niambie baba.
Ah, shwari, mambo vipi?
Safi kama kawa.
Ah, safi ndugu yangu.
Naona nimekujia katika mitaa yako mzee.
Ah, bwana ndio mitaa yangu hii. Eh, bwana.
Mi nimekuja na jambo kidogo nataka nijue na watazamaji pia vile vile wajue ni kitu gani ambacho wao wanataka kujua kutoka kwako, kwa sababu si tunavyojua Prince Alex ni mcheza mpira, ni player.
Ndio. Ah, ndio. Ndio. Eh, ndio.
Lakini Watanzania hawajui nyuma ya pazia Prince Alex anapokuwa mapumzikoni baada ya kucheza mpira anakuwa anafanya kitu gani. Kwa hiyo mi nadhani watazamaji, huyu ni Prince Alex ambaye alipitia pale Polisi Morogoro, alicheza na timu nyingi Mbao walishughulika vikubwa kabisa katika kuipandisha Mbao kufikia katika malengo yale waliojiwekea kwa wakati ule kabla hawajashuka daraja.
Sawa sawa.
Prince Alex,
Ndio.
watazamaji walitaka kujua unaitwa nani, jina kamili, na ni mzaliwa wa wapi, na kwa sasa malengo yako nini?
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ah, kwanza mimi niseme tu kwamba nashukuru kwa kuja kunitembelea.
Naam.
Mimi bwana, kweli kama ulivyosema, mimi ninaitwa Prince Alex Kisula. Ni mwenyeji wa Usagara.
Sawa sawa.
Nimezaliwa Mwanza na nimesoma shule ya sekondari Ntunduru Sengerema.
Sawa.
Pia niliwahi kweli kucheza mpira kwenye timu ya Mbao na pia nimepita polisi, nimecheza timu ya polisi, bado nimecheza Zanzibar Kipanga timu ya jeshi.
Sasa subiri kidogo.
Ndio.
Nitaka nijue maana polisi ziko nyingi. Kuna polisi Morogoro, kuna polisi Dodoma, polisi ziko nyingi.
Ndio. Ni kweli.
Sasa ni polisi ipi ambayo uliopita?
Ni kweli, ni kweli. Ndio.
Kuna wale wanaojua na kuna wengine sasa ndo wana polisi ipi maana ziko nyingi. Sawa.
Ni kweli, ni kweli. Ah, ile kipindi kile kinaitwa Polisi Moro, lakini baadaye ikawa Polisi Tanzania. Nadhani ndio Polisi Tanzania.
Aha. Sawa sawa sawa.
Ndio.
Sasa nadhani nimekukuta upo katika mifugo mifugo. Kwa hiyo baada ya ukiwa katika kipindi cha mapumziko ndo huwa unakuja nyumbani kushughulika na mambo madogo madogo, ama manake tunajua maplayer sana sana wakipumzika wao wanakula bata.
Ndio.
Vipi kwako?
Ah, unajua jambo la mpira kwanza lina muda, unaona. Vile vile hauwezi ukakaa kutegemea kitu kimoja kwamba unategemea mpira peke yake. Kwa hiyo ina maana hiyo lazima uwe na plan B katika maisha. Kwa maana baada ya mpira mpira una muda, unaona, baada ya mpira una muda. Sasa hivi bwana, mimi niko hapa, nadhani kuna nyumba hapa ambayo nimejenga hapa na ndipo huwa natumia sasa kutunza mifugo wangu hapa. Umeona, nimewekeza mifugo hapa, bado na shamba kama unavyoona hivi, nimewekeza hapa kwa ajili ya kilimo, naendeleza kilimo na mambo mengine. Lakini isitoshe bado sijatoka katika tasnia ya mpira, bado nacheza mpira na mpaka sasa hivi natakiwa na timu ya Zanzibar na kwenda kucheza Zanzibar. Nadhani Mungu akipenda nitakuwa ligi kuu Zanzibar.
Aha, yani sasa hivi kuna timu inakuhitaji Zanzibari pale.
Zanzibar, Zanzibar pale.
Sawa. Na katika mazungumzo yako ulizungumzia kwamba ulicheza Kipanga ni Zanzibari.
Ndio nicheza kipa. Ni Zanzibar, ni Zanzibar pia.
Polisi ulicheza Polisi Moro ambayo ndo Polisi Tanzania.
Polisi Tanzania ndio.
Sawa kabisa. Hayo watazamaji wa kipindi cha Nani ni Nani, huyu ni Prince Alex, nadhani mmemsikia kwa ufupi na kwa uchache kwamba amepita pale Polisi Morogoro ambayo baadaye ilikuwa inaitwa Polisi Tanzania, amepita Kipanga timu ya jeshi kule Zanzibari, lakini sasa hivi pia tayari ameshafanya mazungumzo na timu moja ipo Zanzibari. Ni timu
Timu ya ligi kuu Zanzibar. Mtaona tu muda ukifika.
sawa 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 sawa. Hebu umetuambia sasa hivi una nyumba umejenga. Je, zile nyumba zako nyingine zipo Usagara hii hii ama ziko tofauti na hapa?
Ni ndio. Na hapa Usagara. Hapana. Kwanza ni kwamba ndugu yangu ni kwamba Usagara Usagara ipo chini ya wilaya ya Misungwi.
Ndio.
Umeona, ila uwekezaji wangu wa nyumba zangu ambazo naishi kwa sasa ni Nyang'homango pale.
Ndio. Ndio.
Nyang'homango pale ndio nimejenga nyumba zangu pale na Sengerema.
Sawa.
Huko ndio nimefanya kidogo uwekezaji wa nyumba zingine, lakini makazi yangu yako Nyang'homango. Ila huku penyewe nilitengeneza tu kwa ajili ya kuhifadhi mifugo yangu hii kama unavyoona.
Ndio.
Na wafanyakazi wangu hawa kidogo wanafanya fanya shughuli zao.
Sawa sawa. Sawa, swali lingine la kizushi.
Sawa.
Nataka kujua Prince Alex anacheza namba ngapi?
Ndio. Sawa. Unajua ni kulingana tu na program ya mwalimu. Mimi nacheza nafasi ya kiungo midfield.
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 Sawa sawa.
Midfield. Sasa inategemea sana mwalimu anataka nitumie sehemu gani, lakini mimi napenda sana kucheza midfield.
Pale katikati.
Katikati ya namba 6, namba 8.
Namba 8 hivi. Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na tukiitazama ligi yetu sasa hivi, nadhani ina changamoto kubwa na ushindani mkubwa. Tukisema changamoto itakuwa ni matatizo. Ina ushindani mkubwa. Tunaona timu zilizotangulia wenzetu hawa wa juu, kuanzia Zanzibari mpaka huku Tanzania bara, watu wamefanya usajili wa nguvu, wamewekeza katika mpira. Wewe unalizungumziaje hili? Kweli ligi yetu ina moto ama ligi yetu unaiona bado?
Kwa sasa bwana, ligi yetu imeshakuwa juu. Sasa hivi ligi yetu iko juu na ndio maana unaona tunasajili wachezaji kutoka mataifa mbalimbali.
Ndio.
Wanakuja kwa ajili ya ligi yetu. Ligi yetu imeshakuwa kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na zamani. Umeona sasa hivi timu zetu hizi kama za Simba na Yanga zinachukua mchezaji popote pale.
Sawa.
Wanachukua South Africa, wanachukua Kenya, Uganda, wapi? Sehemu nyingi wanachukua.
Tulishashuhudia Yanga wakimleta Carlinhos sijui na wengine wengi tu.
Carlinhos, na wengine sasa hivi wana Pacome Zouzoua.
Sawa kabisa.
Ndio.
Simba pale kukawa na mtu yule wakawa wanasema lete mzungu.
Lete mzungu. Ni kweli, ni kweli. Vitu kama vile pale vinatokea, ila sasa cha kushukuru Mungu tu ni kwamba rais wetu wa TFF Wallace Karia kwa kweli kajitahidi sana. Kajitahidi sana, kaitoa huku ligi yetu mpaka hapa ilipofikia ni sehemu nzuri. Sasa hivi naona sasa hivi tupo katika soko la ushindani. Sasa hivi kwa kweli hata wachezaji tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi kiukweli TFF wanatujali na mambo yanakwenda vizuri.
Kwa hiyo nataka kusema amekuja kukata kiu ya mashabiki pamoja na wachezaji wenyewe, kwa sababu nikisema hivyo namaanisha nataka kutambua kwamba anachokifanya ni sahihi kwenye mpira, yuko sawa sawa.
Kwa sasa kwa kweli yuko sawa sawa, kwa sababu tunaona mambo mengi, tunaona mabadiliko, hata viwanja sasa hivi unaona vinawekewa taa, kwa hiyo wachezaji tunaweza kufanya mazoezi usiku, tunaweza kucheza. Yaani sasa hivi kwa kweli kwa upande wa soka kwa sasa hivi kwa kweli tunaipongeza sana TFF.
TFF. Safi sana. Kwa uelewa wako na jinsi ambavyo unavyojua mpira wa Kitanzania, je, hivi ni kweli Watanzania tulivyokuwa tukitoka kwenda kucheza katika nchi za wenzetu, moja kati ya sababu za kufungwa inawezekana ikawa ni kucheza usiku, kwa sababu si kwetu hatujazoea kucheza usiku?
Ile sio sababu kubwa sana, lakini naweza nikasema kwamba pia na yenyewe imechangia kwa kiasi kikubwa. Imechangia kwa kiasi kikubwa.
Sawa kabisa.
Ndio.
Sasa hivi taa zimeshakuja, taa zinafungwa viwanja vyote.
Ni kweli.
Tuambieni sisi tutegemee nini kutoka kwenye timu zetu za Kitanzania?
Kwa sasa hivi nadhani ni kwamba tutegemee tu mabadiliko makubwa kulingana na kasi ya ligi yetu inavyokwenda na kulingana na soka letu inavyozidi kukua kwa hapa Tanzania. Nadhani tutajitahidi tufanye vizuri na tuweze kufikia malengo ambayo wenzetu wameshafikia.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania na watazamaji wa kipindi cha Nani ni Nani.
Mimi naomba tu kwamba wazidi kuisupport timu ya taifa inapokuwa imechaguliwa na kuwapa nguvu na kuendelea tu kuwashangilia, wasikate tamaa kwa sababu mambo mazuri huwa yanakuja.
Sawa kabisa.
Bwana.
Mimi nishukuru kwa kukuchukulia muda wako mzee.
Haina noma bwana. Basi poa bwana.
Haya.
Haya bwana, haya.
Kama alivyozungumzia mwenyewe, anasema amepita pale Morogoro kwenye timu ya polisi, lakini pia amepita pale Zanzibari kwenye timu ya Kipanga ya jeshi, lakini pia sasa hivi anatarajia kwenda kukipiga tena huko Zanzibari.
Sijawaaga, ningependa kuwashukuru timu yangu nzima, crew nzima ya Upeo Media, ikiongozwa na muongozaji ndugu Amfrey, lakini pia mshika kamera pale namuona ni JP. Mimi ni waacheni hapa katika kipindi cha Nani ni Nani. Naitwa Stars Dady. Good up, shout out.